Ni miaka kadhaa sasa imepita, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati John Pombe Magufuli alipohutubia kwa wananchi wa chama cha CCM juu ya watoto ambao wamekuwa wakifanywa kama ni watoto chipukizi katika vyama, na akipinga sakata la chipukizi na badala yake akahitaji wasome ili watimize ndoto yao. Na hata hivyo tumeona siku mbili zilizopita watoto wa baadhi ya viongozi na hata watu maarufu wakipelekwa katika uchaguzi wa watoto chipukizi na kuhitajika kuomba kura ili kugombea nafasi hizo za watoto chipukizi. Mimi ni Ezekia Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Na hii ni moja ya hotuba ambayo hayati John Pombe Magufuli alikuwa akizungumzia kuhusiana na watoto chipukizi ambao huanzia miaka 8 hadi 15 ambao wanafaa kuweza kufanyika kama watoto chipukizi.
Kuondoa vyeo visivyokuwa na tija hasa wakati huu wa mfumo wa vyama vingi. Wana CCM, na mimi nataka niwe mkweli tu, ni lazima siku moja tujiulize, ni kweli katika zama hizi bado tunahitaji mtoto wa miaka 8 hadi 15 kuwa chipukizi kwa ajili ya kumtumia kwenye siasa badala ya kumwacha asome? Kama patakuwepo uchipukizi wa CCM, akianzishwa chipukizi wa Ukawa, akianzishwa chipukizi wa UDP, akianzishwa chipukizi wa TLP, akianzishwa chipukizi wa NCCR, na chipukizi umri wake ni miaka 8 hadi 15, hawa watoto watasoma? Najaribu tu kutoa changamoto, sijatoa maamuzi, maamuzi ni yenu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.